Hezekia akiwa mfalme hakumwambia Mungu kwamba sasa Mungu unataka kunichukua mimi ambaye ndio mfalme wa sasa na mwingine hajapakwa mafuta. Yaani itakuwaje kunichukua mimi kutoka kwenye nafasi hii Mungu? Yaani Mungu huoni kwamba mimi ndo mchungaji wa hili kanisa? Yaani inakuwaje Mungu anataka kunichukua mimi na mimi ndo mtumishi wako, ndo mchungaji wa hili kanisa? Hezekia hakutazama kwenye title alionayo. Hezekia alikwenda kwenye msingi wa mahusiano yake na Mungu. Msingi wa mahusiano yake na Mungu ndio ambayo alimkumbusha Mungu katika wakati huu. Alimkumbusha Mungu kule tulikoanza kabla sijapata hii title. Mungu kumbuka kule tulikoanza kabla sijapata fedha. Mungu kumbuka wakati ule tunaabudia kwenye masaflet. Anamkumbusha Mungu kuanzia kwenye misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anapaswa kuanzia kwenye misingi. Na tulishughulika na misingi mibovu kwenye familia zetu. Katikati ya wiki tulishughulika na misingi ya familia zetu. Familia yenu imeanzaanzaje? Ndoa yako imeanzaanzaje? Kule mwanzo kule ulipomwona huyo kipenzi chako, mlianzaanzaje? Mlikwendaje? Tuliyatazama hayo katika maombi. Rudi kwenye msingi. Wakati unamlilia Mungu kwa ajili ya watoto wako, unalia kwa ajili ya watoto wako, unalia kwa ajili ya mume wako, unalia kwa ajili ya mke wako, rudi kwenye msingi. Mkumbushe Mungu kwamba Mungu, ilikuwepo siku uliniambia kwamba huyu ndio mwenzangu. Ilikuwepo siku ambapo nilimchukua nikampeleka kwa mchungaji. Ilikuwepo siku tulisimama madhabahuni pako ukatuunganisha, na wakati ule tulitamkiwa maneno ya baraka na watumishi wako. Ziko wapi zile ahadi zako juu yangu? Katika kipindi cha mtikisiko, kumbuka basics, kumbuka asili na mwanzo, usirukeruke na matawi. Sasa nimesema leo tunashughulika, tutazungumza juu ya misingi iliyojengwa kwenye matamko ya kikuhani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamko au agano kwenye madhabahu lina nguvu ya kuishi daima. Tamko ambalo limetamka kwenye madhabahu kwa nguvu za kikuhani lina nguvu ya kuishi daima. Litaendelea kubaki pale kwa sababu lilishatamkwa. Linaendelea kufanya monitoring ya maisha yako kwa sababu lilikwisha kutamkwa. Na kumbuka, kulikuwepo na makuhani wa Baali, kulikuwepo na makuhani kwenye koo zetu. Walikuwepo watu ambao tulikuwa tunawaita mkuu wa ukoo. Kulikuwepo na mtu ambaye yeye ndo alikuwa anapelekewa kila jambo. Mtu fulani amenyanyuliwa katikati ya ukoo, yeye ndo mambo yote anayasimamia yeye. Na yalipotokea mabaya, walimconsult yeye, walikwenda kwake, walijikusanya kwake, na yeye alisema neno na lile neno likaendelea kuishi kwenye maisha yetu, kwa sababu alilizungumza kikuhani kwenye madhabahu ya kikuhani. Mungu wetu atusaidie. Ukisoma pamoja nami kitabu cha Yoshua sura ya 6, Yoshua sura ya 6. Yoshua 6, nenda mpaka mstari wa 26. Yoshua 6 mstari wa 26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Yoshua amemaliza kwa sababu alisema kwenye madhabahu. Haleluya. Wao wamefanya kazi kubwa ya kuangusha Yeriko. Hakumalizia kwenye tumefanikiwa, tunamshukuru Mungu tumeangusha. Alifika mahali akaweka msingi mpya kwa neno la kikuhani. Haleluya. Akasema yoyote, kwamba nikiwepo au sipo, yoyote atakayejenga tena ukuta huu wa Yeriko ataweka msingi wa ukuta kwa kufiwa na mtoto wake wa kwanza. Ameshatamka. Na hilo manake litasimama kwa sababu limetamkwa kwenye madhabahu. Na akishamaliza kujenga, wakati anaweka malango ya ukuta wa Yeriko, hayo malango atayaweka kwa kufiliwa na mtoto wake wa mwisho. Maana yake ukifanikiwa kujenga ukuta wa Yeriko, mtoto wa kwanza wakati unaweka msingi, kwa heri. Mtoto wa mwisho atakufa wakati unaweka malango. Ukienda kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 16, Wafalme wa Kwanza sura 16, uone nguvu ya matamko ya kikuhani. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 33 na 34, ambao unasema hivi: Ahabu akaifanya Ashera, Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Mmemsikia mbishi, mmemsikia mbishi, yakamkuta kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ukijenga msingi wako utaondoa mtoto wako wa kwanza. Ukijenga, utakapomaliza jengo unaweka malango, mtoto wako wa mwisho anaondoka. Na leo tutawaambia, tutawatamkia na wao, tutawatamkia na wao wale wataabishao maisha yetu, tutawatamkia na wao kwa kinywa cha kikuhani. Haleluya! Kwa kinywa cha kikuhani tutawatamkia, maana maandiko yanasema sisi sote hapa ndani ni makuhani. Petro wa kwanza sura ya 2 anasema sisi ni makuhani. Haleluya! Tutawatamkia, tutawaambia ya kuwapata kama watarudi tena kucheza na familia zetu, kama watarudi tena kucheza na Shalom, kama watarudi tena kucheza na huduma zetu, tutawatamkia ya kuwapata sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya! Kila aminie aseme haleluya. Maana kunahitajika kuamini pia. Kunahitajika kuamini kwamba kweli mimi ni kuhani na kwamba kweli mimi nikisema inakuwa kama nilivyosema kwa kinywa cha kikuhani. Inahitaji kuamini tu. Ambaye haamini basi yeye hatasema. Hatasema kwa ajili ya maisha yake. Hatasema kwa sababu hajaamini kwamba yeye ni kuhani, lakini pia hajaamini kwamba Mungu anaweza akasikia kinywa chake cha kikuhani. Kwa hiyo unabii unapotolewa kwenye madhabahu, unabii huo unaishi, kwa sababu vilipita vizazi vingi toka Yoshua aseme mpaka huyu hapa ambaye sijui hata ikilikuwa ni kizazi cha ngapi, wamekuja kuyafanya haya mambo ambayo mwenzao huko alishatamka. Alishatamka mzee Yoshua. Hawana habari, wakakurupuka wakafanya. Hivi kijana wa watu Abiramu alifanya kosa gani afe? Abiramu alikuwa na kosa gani mpaka afe? Kijana wa watu mdogo, mtoto wa kwanza.
Anaingia kwenye adhabu kwa sababu kuna watu walitamka huko na wazazi wake hawakujitambua kwenye kumwekea ukombozi huyu mtoto. Mnanielewa? Kuna watu walisema maneno na hayo maneno yanakwenda kwa mtoto wako wa kwanza. Alafu mtoto anapita kwenye mambo magumu, hajauawa lakini anapita kwenye mambo magumu, na tumejifunza mara nyingi kuhusu baraka na laana za mtoto wa kwanza. Kwa hiyo mtoto anapita kwenye mazingira magumu ambayo hakuyatengeneza. Kuna watu waliyatengeneza na mzazi wake hakujitambua, akaingia kujenga kwenye misingi asiyoijua. Mtoto wa mwisho Segubu kafanya kosa gani mpaka afe? Mzee anamaliza tu kujenga, mtoto anakufa. Hivi nyie hamsikiagi kwamba kuna watu wanapitia mambo kama haya leo? Mwaka wa kumaliza gorofa lake ndio mwaka wa kupoteza mtoto. Mwaka wa kununua basi lake la kwanza ndio mwaka wa kuondoa mtoto. Ni sawa tunaposema kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini kabla hatujamshukuru tunagoma kwanza. Na lazima tuhoji. Yaani hii inaendaendaje? Yaani watu ni lazima tutembee kwenye macho ya rohoni kwenye kila jambo. Kwenye kila jambo. Kwa sababu ni nani asiyejua kwamba labda mtu anajua kabisa mume wangu ana tatizo la appendix, mume wangu ana tatizo la moyo, na sasa hivi anaumwa, tunatakiwa tumuaishe hospitali haraka kwa sababu naona kama presha yake sijui imefanyaje. Yaani kabla ya kuamua kwenda kwa madaktari walioumbwa na Mungu, sisi tunashughulika kwanza na kuhoji kuna nini nyuma ya hii presha iliyopanda. Haleluya! Yaani kuna kitu gani hapa nyuma hapa, mpaka tujiridhishe kwamba hapa hakuna roho. Hakuna roho. Yaani hatuwezi kuendelea kuperish hivi kijinga jinga yani kwenye huu ulimwengu jamani wapendwa. Hatuwezi. Tunapoteza watu tu, watu wanakufa kwa mtindo wa ajabu ajabu. Kwa nini tusioji? Halafu tunaishia tu matangazo ya kiserikali, jamani familia msiwe mnapenda kusafiri kwenye gari moja mkiwa wote pamoja. Kwa hiyo nani anayesema kwamba afe mmoja mmoja? Yaani ni nani aliyepanga kwamba baba akifa afe peke yake, mtoto aje kufa peke yake, mama aje kufa? Nani aliyesema? Kwa nini yani? Kwa nini kwamba nyie mkishakuwa familia nzima kwenye gari moja watu wanaanza kwambia jamani, familia nzima hapana jamani, jamani, pandeni mabasi tofauti. Why? Tunahoji nyuma ya hizo roho. Mungu wetu atusaidie. Haleluya. Mababu zetu ambao wewe hujawahi kumuona, hujamuona wewe babu yako na baba yake babu hujawahi kumuona, walikuwa ni watu wa namna gani? Walikuwa makuhani wa namna gani? Walisemaga nini kwenye maeneo ya siri? Maana andiko ambalo tumejifunza wiki hii, Mungu anasema ulikuwepo wakati naweka misingi ya ulimwengu? Je, ulijua nilikaza misingi kwa kutumia vigingi vya uimara wa namna gani? Ulikuwepo? Wewe unajua aina ya msingi ambao mimi nimeujenga? Unajua aina ya msingi ambao shetani ameujenga? Sisi hatuhitaji kujua aina ya msingi, bali tunachojua ni kwamba tuna uwezo wa kuibomoa misingi iliyojengwa na mababu ambayo inatufuatilia mpaka leo. Na zipo alama ama dalili ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba ipo misingi mibovu kwenye maeneo fulani. Mfumo fulani umetengenezwa, pattern, matukio ya kufuatana kwa mtindo fulani ama ya kufanana. Tuliyazungumza hayo katikati ya wiki. Mambo ya kufanana, mambo ya kufanana yalitokea kwa mtoto huyu, yakatokea kwa mtoto huyu, ama yako kwa mtoto mmoja wa baba mkubwa, lakini pia yapo kwa mtoto mwingine kwa baba mdogo, yako kama hayo kwa mtoto mwingine wa baba yule wengine. Yani kwenye kila familia amewekwa.
Yupo. Kumbe kuna watu wanafuatilia. Yaani wanafuatilia maisha yangu, wanafuatilia. Hawapo duniani lakini bado agano linanifuatilia. Hayupo aliyesema, hayupo, lakini liliwekwa kwenye madhabahu na linaendelea kufuatilia. Tumeshughulika na hayo katika wiki hii. Haleluya. Haleluya. Soma Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo sura 49. Baba alitamka maneno hapa yakaishi. Mwanzo 49 mstari wa 3. Mwanzo 49 mstari wa 3 unasema hivi: Ruben, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Mzaliwa wa kwanza wewe, sawa eh? Huyo mzaliwa wa kwanza anaambiwa amewapita, yeye ndio nguvu za baba na malimbuko ya uweza wa mwanaume baba yake, na umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Hii ni neema wanapewa watoto wa kwanza. Mstari wa 8 unasema umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Baba akabatilisha, yani ule ukuu aliokuwa nao Ruben. Ruben kama mtoto wa kwanza katika watoto wale 12. Si mnafahamu kwamba mzee alikuwa na watoto 12? Huyu alikuwa ni mtoto wa kwanza Ruben. Na kwa sababu sifa za mtoto wa kwanza zilikuwa zinakaa juu yake, akamwambia wewe ni mkuu miongoni mwa watoto wangu. Na hata sisi huwa tunawaambia watoto wetu kwamba wewe ndio kiongozi wa wenzio. Wewe jitahidi kuwa kielelezo, wenzako wanajifunza nini kwako? Angalia maisha yako, angalia mwenendo wako. Hebu simama sawa sawa, wadogo zako wakufuate. Na tunawawezesha sana wale watoto wa kwanza wale, tunawawezesha sana. Mpaka watoto wa pili na watoto wanaona wivu. Hamjashtukia? Siku moja mimi niliulizwa na mtoto wangu wa pili, Morini. Akanambia, baba, hivi mimi nilipokuwa mdogo mlikuwa mnakumbuka birthday zangu? Kamwambia tulikuwa tunazikumbuka. Sioni kama kweli ulikuwa mnanikumbuka, kwa sababu kwenye album iliyoko hapa nakuta picha za dada Gladi birthday, mara Raskazoni Beach, mara Mkonge, picha sio za wapi mmeenda naye birthday, picha zake ziko kibao, mimi sioni za kwangu. Likaingia moyoni, lakini nikajibaraguza. Wewe ni mwanangu Maureen. Watoto wazaliwa wa pili huwa wanaingiaga kwenye hizo shida sana, kwa sababu sisi tulijifanyisha vitu fulani kwa mtoto wa kwanza, ule ushamba mtoto wa kwanza, basi unafanya kila kitu, vitu ambavyo kwa mtoto wa pili unaanza kupunguza, unakuwa ushazoea, ubabaishi tena na mtoto. Alafu unazaa mtoto wa tatu, unazaa mtoto wa nne. Ukifika mtoto wa nne umeshakuwa babu, yule mtoto wa mwisho yule, mapenzi ya mtoto wa kwanza yanaenda kwa mtoto wa mwisho. Sawa eh? Huyu hapa katikati anagundua huku juu huku, huyu mwenzangu alikuwa anapendwa sana, alafu sasa hivi anapendwa huku. Kwa hiyo mimi ndo kinyangarakata kwenye hii familia. Watoto mtusamee, yani hiyo ni kibiolojia, ni ndio tumeumbiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapata akili, anasikia huyu anaitwa Mama Gladi. Mama Gladi, Mama Gladi, Mama Gladi, Mama Gladi. Rrrr, ikahama Gladi kaondoka naye kaondoka huku mtaani wanamjua Mama Colin. Hakuna Mama Maureen. Inaleta shida. Sasa Ruben Kapewa heshima lakini ikaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu alifanya makosa. Wasoma Biblia wanafahamu kosa alilolifanya. Alilala na suria, mke wa baba yake, alilala na mchepuko wa baba yake. Na wakati ule wazee hawa akishakuwa na mwanamke anajengewa na nyumba hapo, hata kama alikuwa naye siku moja tu aondoke hapo, anaishi hapo. Alafu Rubeni akajifanya kidume, akapanda kitanda cha baba yake. Baba akaghadhibika, akakasirika, akasema nimeondoa ukuu wako kwenye familia yangu, hautakuwa mkuu tena, hautakuwa na heshima tena, nimeiondoa. Na hayo ndio matokeo, kwa sababu kutoka shina la Daudi na kwa Yakobo ndiko ambako tulimpata mkombozi Yesu Kristo. Haleluya! Watoto wale 12 wanatengeneza makabila 12 ya Israeli, si ndio eh? Alafu Yesu akaja akagundua alipozaliwa hapa duniani, akagundua nikiweka msingi wangu kwa yule mjinga yule, nitaharibu utumishi wangu hapa. Kwa mtoto wa kwanza yule, no. Ndiyo maana tunafahamu habari za Yesu Kristo, simba wa kabila la, sio la Rubeni. Alitakiwa aitwe simba wa kabila la Rubeni, maana ndio mtoto wa kwanza. Kwa hiyo Yesu hakutambulika kwa kabila la Rubeni wala sijui la Simoni, sijui la nani. Yesu akatambulika kwa kabila la Yuda, kwa sababu Yuda alikuja akapewa heshima kubwa sana. Na nyinyi mnajua katika yale makabila ya Israeli. Kwa nini amepoteza sifa? Kwa sababu alikiuka kanuni na tamko likatamkwa na baba yake na likaishi. Likaishi. Bado tunakuondolea heshima wewe, hautakuwa tena mkubwa. Sasa unajua ukishatamkiwa hayo maneno, ukiokoka shughulika nayo mpendwa. Shughulika nayo. Ukiokoka shughulika nayo. Sawa, uliambiwa na baba mlevi, lakini ndio alikuwa baba na ndio ashasema. Shughulika nayo ukishaokoka. Shughulika nayo. Uliambiwa na baba kigwiji, shughulika na hayo maneno aliyoyasema. Usiyachukulie poa, yakumbuke mambo ambayo yalitamkwa zamani yanafuatilia hivi kwa siri nyuma yako hivi. Yakamkuta Rubeni. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ehe. Sasa wewe fikirie toka wakati wa Rubeni mpaka Yesu anazaliwa ni miaka mingapi? Maelfu ya miaka, bado hiyo laana imekaa juu yake mpaka Yesu anakuja kumshtukia kwamba huyu siwezi kuwa chini ya msingi wa mtu huyu, mimi ni kitu kingine. Sasa leo wote walioacha misingi yao, waliotuachia misingi, lazima waondoshwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10. Tumefika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 unasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako, na wanajua wanafukuzwa. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, kwa maana mataifa haya utakao wamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao. Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana Mungu wako atakuondokeshea manabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Haleluya.
Haleluya. Ehe, alama kuwa msingi umeharibika, nimesema inaweza kuwa ni mfuatano wa mambo fulani ambayo yanaendelea katika familia au katika jamii. Yaani haitajalisha wewe unajisemea wewe ni nani au unasema wewe ni nani. Lakini kuna mambo yalitamkwa huko zamani yameweka msingi. Na msingi unaweza kuonyesha mambo mengi tu. Mfano, ukifanya uchunguzi kwenye ukoo wenu, mnajikuta nyinyi kwenye ukoo wenu hakuna mtu mwenye elimu zaidi ya kidato cha 4. Hakuna. Unaweza ukafuatilia kwenye ukoo wenu ukaja kugundua kwamba nyinyi kwenye ukoo wenu wote hohehahe, yaani mtu fulani hivi mwenye hela zake kwenye hiyo familia hayupo. Mtu fulani aliweka gia. Familia nyingine zina mfuatano wa mambo ya kufanana. Unakuta kwao talaka yani ni kitu very common. Yaani mtoto wa baba mdogo kule kaachika, mtoto wa fulani huko kaachika, mtoto yule kaachika. Yaani kuna watoto wengi kwenye familia masingo mother. Na wengine wameganda hawaolewi. Mara nyingi mambo kama haya tunayachukulia poa. Tunafikiria yametokea kwa coincidence, kwa bahati mbaya. Kwa nini kwenu kusiwe na watu wanaodumu kwenye ndoa? Yaani hao watu wa kwenu wote wamekutana na wanaume vichaa kiasi hicho. Kwa nini? Kuna familia ambazo bila wao kujiweka vizuri na kutafakari sana, kila mtoto kwenye hiyo familia, kwenye huo ukoo alishafiwa na mtoto. Kila mmoja ameshawahi kufiwa na mtoto. Hata kama ni miaka tofauti tofauti, lakini kila mtu amewahi kufiwa na mtoto. Sasa kufiwa sio jambo la kushangaza, lakini kwa nini kila mmoja wetu alishawahi kwenda kaburini kuweka mashada kwa ajili ya mwanae? Kwa nini? Kwa nini iwe kila mtu? Wengine hakuna jambo linaendelea ama la kimaendeleo ambalo linadumu kwenu au kwako. Yaani kile unachokianza kikianza hivi kina flap hapo mbele hapo. Kile unacho, yani vitu haviendelei, yani vitu haviendi mbele. Yaani ni kwenda na kurudi kama mawimbi ya bahari, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Miongoni mwa dalili za kwamba tunafuatiliwa. Nimesema ni dalili tu, sawa eh? Na inaweza isiwe hivyo, sio lazima iwe kwenu hivyo. Yaani wewe ni mtu unayeshambuliwa na kila kitu, yaani wewe una mashambulizi kila eneo. Una shambulio la hili, kuna shambulio la hili, kuna shambulio la hiki, kuna shambulio. Yaani unashambuliwa huku, unashambuliwa huku, unashambuliwa kule, unashambuliwa kule. Mtu mmoja anaishi Korogwe aliniambia, yaani ninaona afadhali nife. Afadhali nife. Ni mtumishi wa serikali. Anasema afadhali nife kwa sababu ninaona yani mabalaa yananifuata mimi tu. Nimejitahidi kumfariji, kumwambia sio wewe tu, wapo na wengine wanapitia kama haya, kuna wengine wanapita. Kwa nini mimi ninafuatwa kila wakati? Yaani ninatoka hili linakuja hili, ninatoka hili linakuja hili. Yaani yeye ameweza kuyaorodhesha mambo mengi ambayo yote yanatafsiri kwamba mimi ninafuatiliwa. Kuna wanaonifuatilia, nina vitu vinanifuatilia, na anahesabu vitu hadi vidogo vidogo yeye. Hadi vidogo vidogo anavihesabu, anaviweka kwenye orodha. Mambo yangu hayaendi tu, ninapigwa vita kazini, familia iko kwenye mtikisiko, ninapoteza fedha. Yani unaweza kuwa unapita kwenye mazingira magumu, akatokea mtu au watu ambao wewe ukaona he, hawa ndio wa kunisapoti au huyu atanisapoti.
Yaani mtu amekuahidi mwenyewe kwa kinywa chake, njoo nitakupa, alafu siku na wakati mliokubaliana akakupe, anakwambia jamani pole, nimesafiri ghafla, yani usiku tu alfajiri, yani nimesafiri kabisa. Yani mahali ulikoweka tumaini, tumaini linafutwa sha, linaondoka. Au anabadilisha mawazo, au anakuambia nimepata tatizo. Yaani mahali ambapo ulishaona mkono wa Mungu unaenda kunifungulia njia hapa, mlango unafungwa faster. Kap. Matangazo ya kazi wewe unayaona tu, unaona matumaini kabisa, hapa kazi ninapata, hapa kazi ninapata. Na waliokufanyia interview wanakupa matumaini, umefanya vizuri kabisa, umefanya vizuri kabisa. Wakati wa kutangaza nani ameshinda interview, we haumo, haumo. Kuna mtu anafuatilia, na mtu anafuatilia makaratasi yako yale, kuna mtu kayafanyia kazi, barua yako na vyeti vyako na kila kitu ulicho nacho kavifanyia kazi kabla hujavipeleka huko kazini. Kwa hiyo wewe unafikisha makaratasi pale, ni makaratasi yanaonekana yametoka kufungiwa vitumbua. Huyu mtu anataka kazi gani kwetu na ujinga ujinga kama huo hapo? Kuna mtu huko alishasema huyu hatatoka, hatafanikiwa, haendi popote. Kuna watu wamefungiwa kwenye ardhi, wamefungiwa mahali hakuna kutoka, na wengine wanatapikwa na ardhi, wanaondoshwa mahali ambapo Mungu amewaposition, Mungu amekusudia baraka zake zitatokea pale. Alafu kuna mtu anasema hiyo ardhi hapo haitakupokea, haitakukubali, haita. Kwa hiyo unaenda alafu unarudi. Tukikuuliza, mimi naona maisha yenyewe kule yani vurugu vurugu, yani mimi sipendi zile vurugu za madaladala zile mamwendo kasi, mimi naona bora nirudi tu hapa niendelee kulima mihogo. Unarudi, tunaanza maisha upya. Haya mambo mara nyingi sana tunaweza tukayaona kama ni aina ya maisha ambayo Mungu ametupangia, lakini kumbe sivyo kabisa. Sivyo kabisa. Sivyo kabisa. Usichukulie kwa wepesi mambo ambayo yanatokea kwako na yanakuhuzunisha. Lakini lipo tumaini. Haleluya. Lipo tumaini. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 42, tamaliza muda sio mrefu. Ayubu 42 mstari wa 10 unasema, nimewapeleka mbio hapo. Na nruhusu nisome. Ayubu 42 nyuma ya Zaburi. Mstari wa 10 unasema, kisha Bwana akaugeuza uteka kwa Ayubu, akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Mstari wa 11 unasema, ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, kila mmoja. Nawakumbuka hawa waliomwacha Ayubu. Walimwacha Ayubu na kumnenea mambo mengi maovu. Walimtelekeza kabisa. Vile ambavyo umekosa heshima kwenye familia yenu, vile ambavyo umekosa kutumainiwa, pamoja na kwamba wewe ni mkubwa lakini umeonekana wewe ni hopeless. Yuko mdogo wako fulani ndo anategemewa kwa sababu ana viela, basi anaonekana na hekima pia anayo. Yeye ndo anaomba ushauri, yeye ndo anatembelewa, yeye ni mkubwa lakini umetelekezwa, umeachwa. Upo wakati wa Mungu wa kukurudisha kwenye nafasi yako kama Ayubu, na hao watu watajikusanya, watakuja tena. Watakuja, walijileta pale, wakaanza kuwa wafariji wa Ayubu. Wakala pamoja na yeye, wakamletea na dhahabu na nini. Haya yalifanyika wakati gani? Mungu alipogeuza. Mungu akigeuza mtiririko uliokuwa unafuatilia, mageuzi utayaona kwa vitu kuja na watu kuja kwako, tofauti na zamani. Haleluya. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Nisome andiko la mwisho. Nisome andiko la mwisho. Waebrania sura 8 mstari wa 6. Waebrania sura 8 mstari wa 6. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Makuhani wa Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba makuhani simameni. Makuhani simameni kwa miguu yenu. Lipo agano jingine ambalo lina nguvu kuliko maagano yote yaliyopata kufanyika huko nyuma. Lipo agano jingine ambalo Mungu ametuahidi kuagana na sisi kwa hilo, na kwa kupitia hilo sisi tuna ushindi na maagano mengine yote yanasahulika. Tuna maagano mapya na Bwana Yesu, agano la milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tutafanya mambo mawili katika maombi ya saa hizi. Weka dhamiri ya moyo wako sawa mbele za Bwana. Weka dhamiri. Fahamu neno hili ya kwamba walikuwepo walioweka misingi, walikuwa makuhani wa giza, walikuwepo. Katika mchana huu tunashuka mpaka kwenye zile madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo. Katika muda huu tunakwenda kwenye ile misingi yao, tunashuka kwa mamlaka mpaka kwenye ile misingi yao, pale ambapo waliweka, ambapo sisi pengine hata hatupajui, pale ambapo waliweka ule msingi, sisi ndio tunashuka hapo. Naomba nyoshe mkono hivi katika jina la Yesu Kristo, fuatana nami katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Baba, mimi mtoto wako na mtumishi wako ninasimama saa hii mbele za madhabahu yako takatifu juu ya msingi wako Kristo. Nisaidie sasa ambapo nimetafakari na kuona ya kwamba ipo misingi ambayo ilijengwa kabla mimi kupata ufahamu, vizazi vilivyotangulia, lakini kwa sababu maagano yaliyofanyika wakati huo yaliweka msingi unaofuatilia maisha yangu na maisha ya familia yangu, katika jina la Yesu Kristo, leo hii mimi mtumishi wako na kuhani wa agano lako la milele ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwa kinywa cha kikuhani, na kwa kinywa cha kikuhani, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka juu ya hizo madhabahu, ninatamka juu ya hiyo misingi ya kwamba mimi Samuel ambaye nilitajwa kwenye hiyo misingi na kufanywa kuwa sehemu ya hiyo misingi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatangua kila neno lililotamkwa kunihusu katika jina la Yesu. Ninakata kila mnyororo uliofunga Kwenye misingi ya hilo agano ambayo imeunganishwa na maisha yangu, ninaikata hiyo minyororo, ninaikata hiyo minyororo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa sababu nimepandwa juu ya msingi wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kubomoa misingi ambayo ilipandwa kupitia babu zako, kupitia vizazi vya waliokutangulia. Hebu itamke hiyo misingi. Inawezekana uijui vizuri, lakini tamka chochote ambacho unajua inawezekana kimejenga msingi kwenye maisha yako. Leo hii tunataka hiyo misingi iharibike kabisa kabisa kabisa, ibomoke kabisa kabisa kabisa, iharibike kabisa kabisa kabisa. Misingi iliyotamkiwa, maneno yanayofuatilia maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Mimi ambaye nina Mungu mwingine, nina Mungu mtakatifu wa Israeli, naye amejitangaza ya kwamba yeye ndiye Mungu wangu, sina Mungu mwingine. Miungu mingine yoyote ambayo imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo ikavunjike mipango yote, maagano yote, na agano lililopangwa likatolewa dhabihu kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za familia, ninalitangua, ninalitangua leo katika jina la Yesu. Enyi roho za kuzimu ambao mmepewa mkataba wa kufuatilia maisha yangu, ambao mmepewa mkataba wa kufuatilia familia yangu, ambao mmepewa mkataba wa kufuatilia uchumi wangu na familia yangu, katika jina la Yesu leo majeshi ya Bwana, majeshi ya Bwana yanawapiga na kuwaangusha na kuwatowesha katika jina la Yesu. Toesha, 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 toesha mawakala wa kuzimu ambao wamepewa ile nguvu ya kufuatilia, ile monitoring spirit ambayo imepandwa ndani yao ili ikufuatilie. Imekufanya hivyo ulivyo, imekufanya hivyo ulivyo. Leo katika madhabahu ya Mwana Kondoo, shughulika na hao maajenti, shughulika na hizo roho za kuzimu ambazo zimefuatilia mtoto wako wa kwanza, ambazo zinafuatilia na mtoto wako wa pili. Na wewe mwenyewe unajijua, wewe ni mtoto wa kwanza, wewe ni mtoto wa familia ambayo ilikuwa na maagano. Jitoe kwenye hizo madhabahu, jitoe kwenye hayo maagano. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye misingi iliyojengwa juu ya makaburi. Ondoka kwenye misingi iliyojengwa kwenye chini ya kwenye mito na bahari. Toka kwa jina la Yesu. Jitoe, jitoe leo, maana wewe ni kuhani wa Bwana, na kwa kinywa chako maneno utakayoyatamka yataishi milele, yataishi milele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miguu yangu haitembei tena juu ya misingi iliyojengwa kwenye ukoo wa kina Ndauka. Miguu yangu haisimami tena kwenye misingi iliyojengwa kwa matamko kwenye mizimu ya kina Ndauka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatoka huko, ninatoka huko, siko huko. Mimi na ukoo wangu, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu hawatatembea kwenye misingi hiyo, hawatatembea kwenye laana hizo, kwa jina la Yesu. Maneno yote mliyoyatamka juu ya jina langu, maneno mliyoyatamka enyi miungu wa giza, juu ya watoto wangu, juu ya mtoto wangu wa kwanza, juu ya mtoto wangu wa pili, juu ya mtoto wangu wa tatu, katika jina la Yesu ninatangua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano jipya, ninafuta nguvu ya agano lenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu ambayo itaendelea kusimama ambayo imehusisha jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu zilizojengwa kwenye mikoa, Tunakotokea. Hizo madhabahu zinatapika majina ya watoto wa Shalom. Hizo madhabahu zinatapika majina ya watoto wa Shalom. Hazitatamani tena kuendelea kutamka majina ya watoto walioko hapa Shalom. Shalom ni hema ya salama. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, laana zenu zote ambazo zinafuatilia watu hao, laana zenu zote zinazofuatilia hao watu, zinafuatilia watoto wao. Watoto wao wana magonjwa ambayo mmeyatengeneza nyinyi. Watoto wao wana madhaifu ambayo mmeyatengeneza nyinyi. Watoto wao wanashindwa kutokana na nyinyi mlioyasema. Watoto wao wasimami kwa sababu ya maneno mliyosema. Katika jina la Yesu ninawaapiza kwa kinywa cha kikuhani, laana zenu zibaki kwenu, ziwaachilie watoto wa watu hawa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mmesema wataolewa, mmesema watoto wao wataoa wala wataolewa, mmesema watoto wao hata wakiolewa hawatazaa. Mlisema kwenye ile madhabahu, mlisema mkiwa mmevaa nguvu za roho za mizimu, mkiwa mmevaa sura za simba, mkiwa mmevaa sura ya nyoka, mkiwa mmevaa sura ya mnyama yoyote, siku ile mlisema. Leo kwenye hii madhabahu ninatangua kila mlilolisema katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, watoto wetu watafanikiwa, watoto wa Shalom watafanikiwa, watauona mkono wa Bwana aliye Mungu wao tangu leo. Bwana akageuze uteka, Bwana akageuze uteka, Bwana akageuze uteka kwa jina la Yesu. Uteka wenye misingi ya kuzimu uachilie wana Shalom kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimesema wewe ni kuhani, nimesema wewe ni kuhani. Tamka kwa mamlaka ya kikuhani, jitamkie kwa mamlaka ya kikuhani. Hauwezi kuwa kuhani wa nuru wa Bwana Yesu alafu mambo yako na vitu vyako vinafuatiliwa na makuhani wa kuzimu, katika jina la Yesu Kristo. Ninyi roho za kuzimu ndio mliotangaza kwamba ukoo huu elimu yao mwisho hapa. Nyinyi roho za kuzimu kwenye madhabahu za kuzimu ndio mliotangaza ya kwamba familia hii na ukoo huu uchumi wao mwisho hapa, mwisho hapa. Nyinyi roho za kuzimu ndio mlitangaza ya kwamba familia hii na mtu huyu hawatazaa watoto. Nyinyi roho za kuzimu kwenye madhabahu zenu, kwenye misingi yenu ya imani ndio mliotamka kwamba mtu huyu hataweza kufanikiwa. Nyinyi ndio mliotamka, nyinyi ndio mlitamka. Tumewagundua na tumewatambua. Leo katika mchana huu kwa kinywa cha kikuhani ninabatilisha kila mpango, ninabatilisha kila mpango, ninabatilisha kila mpango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu mama anaachiliwa, huyu mama anaachiliwa, huyu mama anaachiliwa, familia yake inaachiliwa, uzao wa tumbo lake unaachiliwa, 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 uzao wa tumbo lake unaachiliwa. Mikono ya kuzimu inaondoa laana zake juu ya tumbo la mama huyu. Mikono ya kuzimu inaondoshwa kutoka kwenye tumbo la mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wake watabarikiwa na Bwana, watoto wake watafanikiwa na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama mmekamata vitovu, kama mmekamata vitovu, ninaamuru mviachilie, ninaamuru mviachilie, ninaamuru mviachilie vitovu vya watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasababisha disconnection, disconnection, muachano wa nafsi ya mtu huyu na kitovu mnachokishikilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mlikiwahi mkakiokota, mkakikamata kitovu chake, kitovu chake ili kukamata asili yake na hatima yake. Kwa jina la Yesu mpigwe. Wote mliokamata vitovu vya watu hawa, mpigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Mpigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hakuna eneo mtakalobaki mmeshikilia. Hakuna eneo mtashikilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, kinywa chako kitamke. Kinywa chako kitamke. Kinywa chako kina heshima kwenye madhabahu ya mwana-kondoo. Kinywa chako kina heshima ya kuagiza na kuamuru yapate kutokea. Yatatokea sawasawa na ukiri wa kinywa chako. Yatatokea sawasawa na ukiri wa kinywa chako. Yatatokea sawasawa na maagizo ya kinywa chako. Yatatokea sawasawa na imani itokayo kwenye kinywa chako, katika jina la Yesu. Osharamokoria tasikiria bakata naramo shetekeria bakata naramo kuria basando poria takasaka naramondira. Mungu ana position watu. Mungu anaweka watu maeneo, eneo ambalo mimi umeniweka, eneo ambalo umemweka mtu huyu. Ardhi hapo mahali ikamkubali, ardhi ya mahali anapoishi ikamkubali, ardhi ya mahali anapofanyia shughuli zake ikamkubali, ardhi ya mahali ambapo anafanya shughuli za kiuchumi ikamkubali. Ninakataa kutapikwa kwa wana wa Mungu kwenye ardhi walizopewa na Bwana kwa jina la Yesu. Hizo ardhi zikasikia neno la Bwana. Amewekwa kuhani juu yako ardhi, amesimamishwa kuhani juu ya ardhi yako ardhi, kwa jina la Yesu. Kuhani amekuwepo juu ya ardhi ya nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni kuhani juu ya ardhi ya nyumba yako, wewe ni kuhani juu ya ardhi ya kazini kwako, wewe ni kuhani juu ya ardhi afanyapo kazi mwanao, katika ardhi ya shule ya samaki mwanao, katika jina la Yesu. Mafanikio ya watoto wetu yatawafuata hata shuleni. Mafanikio ya watoto wetu yatawafuata kazini. Mafanikio ya watoto wetu yatakutana nao wakiwa tumboni na viunoni mwetu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Dasakataro senemo. Amen. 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 Katikati ya wiki tulisoma andiko linasema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka kwao. Tuliomba kwa ajili ya maeneo yetu. Lakini nataka niwaambie, nyumba hii imewekwa misingi yenye nguvu kwa vinywa vya kikuhani. Eneo lote hili limewekewa misingi yenye nguvu za kikuhani. Mliokuwepo toka zamani mnafahamu kwamba hema hiyo hapo iliitwa hema ya salama, na ndio maana ya neno Shalom Tabernacle. Hema ya salama, nyumba ama mji wa makimbilio ya walio wengi. Haya yalikuwa ni maneno ya kinabii na maneno ya kikuhani yaliyotamkwa na baba yetu pamoja na mama, waliyasimamia hayo kwamba nyumba hii itaendelea kuwa nyumba ya makimbilio ya walio wengi na mahali pa amani na salama. Uliwekwa msingi usioweza kutikisika, maana uliwekwa kwenye madhabahu. Lakini kama ilivyo kawaida, shetani haachi kupingana na misingi. Shetani haachi kupingana na misingi. Wana wa Mungu, leo tunyanyue jengo hili kuanzia kwenye misingi yake mbele za Bwana. Tuinyanyue hii nyumba kwa imani kwenye mikono yetu na kuisogeza kwa Bwana.
Na tumkumbushe Mungu juu ya misingi ya uanzishwaji wake. Tumkumbushe Mungu juu ya asili ya uanzishwaji wake. Sasa haitajalisha nani alikuja akajenga nini baadaye. Haitajalisha nani alikuja akaweka vitu gani baadaye. Tunajua ya kwamba maadui wa Shalom wamekuwa wakifanya mashambulizi yaliyo mengi juu ya hii nyumba. Kazi yao kubwa ni kugeuza kila ambacho kimetamkwa kwenye madhabahu kisiwe kama ambavyo tumetamka. Wanashambulia maono, wanashambulia msingi wa kusanyiko, wana na vurugu za namna zote shetani anazifanya. Leo kama Hezekia, turudi kwenye misingi. Turudi kwenye misingi. Nimewambia mkitoka hapa mnaweza mkaenda kuangalia ile video, msikie maneno ambayo profesa aliongea akiwa amesimama hapa, tukiwa hata hatujaweka sakafu hii, hata tulikuwa hatujapiga zile huo ukuta ripu na nini. Kwa mwanzo kabisa nguzo hizi tulifanya kuzungushia vitambaa zisiwe na sura mbaya. Alitamka maneno kwenye jengo hili, na yale ni msingi wa kikuhani uliowekwa na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Jengo hili halitakuwa tofauti na ambavyo limetamkwa na kuhani. Nyumba hii haitafanya tofauti na mtumishi wa Mungu alivyotamka. Ee Bwana Yesu, tunanyanyua nyumba yako hii mbele za uso wako. Tunanyanyua madhabahu ya nyumba hii mbele za uso wako. Katika madhabahu hii, mtumishi wako, mtoto wako na baba yetu Profesa George Nywage alisoma neno na akatamka mbele zako juu ya misingi ya nyumba hii. Alianza kutamka pale getini na akaja akatamka hapa madhabahuni. Mchana huu wa leo, watoto wako wa kike na wa kiume, tunanyanyua jengo hili mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo, na kwa kinywa cha kikuhani tunatamka kuimarishwa kwa misingi yake, kuimarishwa kwa misingi yake katika jina la Yesu Kristo. Na kwa kinywa cha kikuhani tunatamka, ee Bwana, mbele za uso wako, misingi mingine iliyopandwa juu ya msingi wa jengo hili, misingi mingine iliyotamkwa juu ya msingi wa madhabahu hii, katika jina la Yesu itoweshwe, itoweshwe, itoweshwe kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutowesha kila roho ambayo imekuja ikapanda na kusimama juu ya madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Leo hii, ee Bwana, kwa kinywa cha kikuhani na kinywa cha kifalme ninatamka mbele ya madhabahu ya mwana kondoo, nyumba hii ambayo imewekwa wakfu kwa mikono ya mtumishi wako baba yetu Profesa George Nywage inasimama na kurudi kwenye misingi yake, inasimama na kurudi kwenye misingi yake, misingi ya uanzishwaji wake kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na kinywa cha kikuhani kilichotamka maneno juu ya kusanyiko la mahali hapa, misingi ya kusanyiko ikarudi kama mwanzo, misingi ya kusanyiko ikasimame katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msingi mwingine wowote uliotamkwa na wajumbe wa kuzimu ukanuizwa juu ya msingi wa Kristo, kila aliyeweka msingi wake juu yake, laana ikampate, anguko likampate, mtoto wake wa kwanza na mali zake zote zikaangamie na kuharibika katika jina la Yesu. Tunaituma ghadhabu ya mwana-kondoo juu ya wajumbe wa kuzimu ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kupanda roho, ya kupanda misingi isiyotokana na Bwana juu ya nyumba ya Shalom. Kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa misingi miovu, ninang'oa Mibovu kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno la Bwana. Kila ambaye ataweka msingi wake juu ya jengo hili akaangamie yeye na mali zake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu uwafyeke wajumbe wa kuzimu. Moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu upite juu ya kila mjumbe aliyejihudhurisha na ambaye hajajihudhurisha, aliyeko mbali na aliyeko karibu. Moto wa Roho Mtakatifu ukawakute wajumbe wa kuzimu wanaopanda mapando yasiyotokana na Bwana, wanaopanda mapando yasiyo asili ya jengo hili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mjumbe wa kuzimu, ewe mjumbe wa kuzimu, hakuna pando lako litakalomea juu ya ardhi ya Shalom. Hakuna pando lako litakalosimama juu ya ardhi ya Shalom. Hakuna pando lako litakalosimama juu ya maisha ya wana wa Mungu hapa Shalom, katika jina la Yesu. Ngoa, ngoa, ngoa kila pando, mwana wa Mungu, ngoa, ngoa, ngoa mapando ya kuzimu yaliyopandwa ndani ya nyumba ya Bwana yang'olewe kwa jina la Yesu. Ngoa, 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 ngoa kila pando, ngoa kila pando, maana neno la Bwana limesema asiwepo mtu miongoni mwenu yeyote atazamaye bao, atazamaye mshiri, apigaye ramli, aangaliaye vibuyu vya uganga, asiwepo miongoni mwenu, hawatakuwepo. Tunawaondosha kwa upepo wa kisulisuli, tunawaondosha kwa upepo wa kisulisuli. Toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Kwa upepo wa kisulisuli tunawaondosha katikati ya wana wa Mungu. Toweka kwa jina la Yesu, mpigwe na upepo wa kisulisuli. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, fanya ukaguzi, fanya inspection, fanya inspection katika ulimwengu wa roho, fanya inspection katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi amesema nasi ya kwamba watu hao lazima waondoshe, nami ninawatuma malaika wa Bwana, jeshi la malaika Mikaeli ukiwaongoza, fukuza kila mjumbe wa kuzimu, tandika kwa mijeledi, tandika kwa mijeledi, piga kwa mijeledi kila mjumbe wa kuzimu aliyejifanya kuwa pando la kigeni ndani ya nyumba ya Mungu. Fukuza, tandika, tandika, wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa mijeledi, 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 wapigwe kwa mijeledi ya moto, mijeledi ya moto, mijeledi ya moto, mijeledi ya moto, juu yao, juu ya vichwa vyao, juu ya shingo zao, wakatwe, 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 wachinjwe, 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 leo wachinjwe, leo wachinjwe kwa jina la Yesu.
Sheremo.
Makao yao ya moto, makao yao yawe ya moto, makao yao yawe ya moto kwa jina la Yesu. Wasimamapo moto, wakaapo moto, wasimamapo moto, wakaapo moto, wasimamapo moto, wakaapo moto, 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 moto. Na kila jicho la mwana Shalom likikutana nao, wakauone moto, wakauone moto. Macho ya Shalom yakawe moto kwao, yakawe moto kwao, moto uteketezao, moto uteketezao, moto uteketezao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifaa vyao vya kazi, vifaa vyao vya kazi viteketezwe kwa moto. Vifaa vyao vya kazi viteketezwe kwa moto. Vifaa vyao vya kichawi viteketezwe kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sherano sheri nakasaka nderi nikasakai ndere mokotinarama shetekitarama shetikitarama shendiri masaka narama. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jeshi la makuhani wa Bwana limesimama. Jeshi la makuhani wa Bwana limesimama. Jeshi la makuhani wa Bwana limesimama.
Jeshi la makuhani wa Bwana linasimama kupingana na hila za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naomba tafadhali fuatana nami kwenye maneno haya. Ninasimama mbele zako Mungu nikiwa mtumishi wako ambaye umenikusanya na kuniweka kwenye nyumba hii. Umenifanya kuwa mwanao na mtoto wako ambaye nikiingia nyumba hii nitakutana na baraka zako, nitakuta uzima wangu. Lakini sasa Bwana, ninasimama tena kama kuhani wako nikitamka kwa jina la Yesu Kristo, yoyote ambaye ametumwa kutoka madhabahu ya kuzimu kufuatilia kanisa hili, kila kazi atakayokuja kuifanya ndani ya kanisa hili ikazae uharibifu kwa kila aliyemtuma na kwa familia yake, katika jina la Yesu. Kinywa changu kinatamka kwamba tangu leo kila mjumbe wa kuzimu ambaye amepewa jukumu la kufuatilia nyumba hii, katika jina la Yesu Kristo, uharibifu umpate, uharibifu umpate, mauti ikawepo kwenye malango yake, mauti ikawepo kwenye malango yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Naomba tufuatane tena kwenye maombi haya. Mungu Baba wa mbinguni, nikushukuru kwa zawadi ya uzima. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunifanya mwanao. Bwana wa majeshi, mimi sijui ni msingi wa aina gani ambao ulijengwa kuanzia vizazi vya walionitangulia. Hata sijui ni msingi wenye nguvu kiasi gani uliotumia dhabihu za namna gani, lakini leo hii wewe Bwana unataka kugeuza kila aina ya uteka ambao umefuatilia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kinywa cha kikuhani ninatamka leo, kizazi chochote ambacho kiliweka agano kwa kutoa kafara ili nifuatiliwe na roho za kuzimu na mizimu, katika jina la Yesu Kristo, ninajitoa leo kwenye huo ukoo na kwenye hiyo familia katika jina la Yesu. Na yoyote atakayetoka kuanzia leo na kwenda kuweka dhabihu yake kwenye madhabahu ya kuzimu kwa kunitaja mimi ama familia yangu ama watoto wangu, katika jina la Yesu, mauti kawe malangoni mwake, mauti kawe malangoni mwake katika jina la Yesu. Na kila neno atakalotamka kuhusisha jina langu, kuhusisha familia yangu, likafutike kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kila silaha atakayoitumia na kila alama atakayoitumia kuniwakilisha kwenye hiyo madhabahu yake, alama hiyo ikaunguzwe kwa moto, ikaunguzwe kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wote walionitaabisha wakawekwe wazi, wakaweke hadharani, kama walivyojikusanya mbele ya Ayubu, wakakusanyika mbele yangu, ili wamtukuze Mungu wangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, watatambua ya kwamba yupo mwenye anayemtumikia. Kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu tena. Bwana Yesu, wewe ni wa huruma kuliko mwanadamu. Unatuhurumia na kwa sababu unatujua na unatuona. Unayaona mateso tunayoyapitia katika ulimwengu wa roho, ndio maana umeamua kutukomboa. Bwana, kwa maombi haya na matamko ya watumishi wako hawa, natangaza kugeuka, natangaza kugeuzwa kwa kila lililokuwa linamfuata mtumishi wako huyu kinyume na yale uliyoweka kwenye misingi ya wokovu wake, katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea ushindi tangu sasa na kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mchungaji Tiba, una neno la kusema? Mwendelezo wa mambo haya kwa wiki ijayo na maelekezo mengine ya Jumapili, Mchungaji Tiba atawapa.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele tena. Haleluya. Ni kama haitoshi. Amen. Na kama tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini acha tutuishie hapa, tutakuwa na mwendelezo zaidi. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Karibu mzee wa kanisa.
Amen. Tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mfalme mwema. Umekuwa mwema kwetu Mungu wa mbingu na nchi. Tangu tulivyoingia mahali hapa Bwana.